Nako Tunako ilikuwa ni kundi bora la hip hop, lakini sasa hivi aliko active sana. Mashabiki wengi wamekuwa wakitamani kupata ule muunganiko na chemistry ya N2N kama ilivyokuwa. Anatuambia hapa kwamba anawajibu nini mashabiki ambao wanatamani kuona ile chemistry ya Nako Tunako official wakitoa ngoma zao.
Kwanza nimefurahi kuuliza hilo swali na pia Nako Tunako haikuvunjika kama fitna zilizokuwa zinapigwa mpaka baadaye tukaja tukaanzisha Weusi, ila Nako Tunako aliondoka Ibra Darassa ndo tangaza, ndo hapo fitna. Kwa hiyo na kazi zikanini, kwa sababu pia iliumiza watu, mimi nikiwa mmoja wapo. Ninachoahidi ni kweli Nako Tunako ni group bora, na mimi tena kama tena nilikuwa nimenuna kweli, ndo maana mjapata kazi za Nako Tunako, ila kwa sasa nawaahidi kwa jambo jema kwamba Nako Tunako tutaletea project ya Nako Tunako, wakiwepo wote, Ibra da Hustler, G Nako Walawala, Boo Nako na Terrorize Gaidi. I can't wait. I know you can't wait too, lakini ninawaletea hiyo ni ahadi na nawaambia ni 2026 soon as possible. 2026 after finishing my Neno album with Phil Q, toke album yangu mwenyewe siku mbili, Isaac 1 and Isaac 2, nikiwa nimeisimamisha Sweet Monster the album na Mchungaji Isa, lakini nitaileta album ya Nako Tunako project, full project na tour pia inshallah. Mungu ni mwema, itakuwa.
Bana fresh Lord Eyez hivyo fresh, real definition ya hip hop na nini kila kitu. Nataka pia atuambie kwamba kwa Afrika, au sio, katika top 10 ya wasanii bora, yeye binafsi anaweza akajiweka namba ngapi, au sio?
Kusema la ukweli nitajiweka namba 1. Kwa nini nijiweke namba 1? Kwa sababu ndio tuna wasanii wazuri Afrika, tuna wasanii wakubwa kuliko mimi Afrika, lakini kwa uwezo mimi ni namba 1. Nafikiri labda wengine wananizidi hard working ama nini, lakini uwezo mimi ni namba 1 na I'ma prove it. Watch me, I'ma do it.
Iko hivyo.
I'ma do it. Yeah, watch me. So number 1 on top, on top. It's me versus me. Yes, I'm free. Free, free. Uh-huh. Number 1. Phony niggas stay back. We ain't wanna torture. Steve Wonder free. Still free. Free from HIV, free from drugs. Mama zako analia but I'm already in love. Free from voodoo. Wajifukie. That shit we don't do. Free from visuswadu, takataka, mix and shaka. Weusi in my blood veins bila shaka. God did it bila kwenda maka. In the range in the matera we free. Ha, head us high. I know you see. We finality tunanukia marashi. A, B, C, D, the EP. Hold up. I don't rap for free, yes. I'm a baller. Anazungumza na mama, achia wana waliofungwa bila hatia free. Siasa free. Come rock with me. Napoa, yeah, utasema mpopo, mpopo. Ni safe house tu squeezy, haunikuti kopo. My music ndo ecstasy na wa infuse mapopo. I go loco, we uts okati koko. Cheki jopo. It's the reborn, nye mnaita mtoko. Rest in peace wale wote mnaosema hip hop haina soko. Uff.
Arusha ni makao ya hip hop Afrika Mashariki. Imekuwa ikisema muda mwingi na watu waliofanya ikaanza kusemwa hivyo ni Nako Tunako, akiwemo Lord Eyez ambaye tuko naye hivi sasa, anatuthibitishia kwamba ni kweli Arusha ni makao makuu ya hip hop Afrika Mashariki.
Ni kweli kwa sababu Arusha ni mji wa hip hop na Arusha tulikuwa tunapata miziki ya hip hop kabla haijafika Dar, kabla haijafika Nairobi, kwa sababu Arusha ni mji wa kitalii. Kwa hiyo mtu jana imetoka album ya Tupac, mgeni kutoka Marekani anakuja nayo Arusha. Unasikiza, unajua? Mtu ametoka Ulaya anakuja nayo Arusha, si ndio? Kwa nini ni makao makuu? Kwanza wanapenda hiyo culture, ni culture ya Arusha hip hop. Iwe ni mtoto wa kike, iwe ni mtoto wa kiume, iwe ni mama, iwe ni baba. Pili, tulianza kurapu mapema sana kabla Bongo Flava haijaanza.
Wakati huo da kulikuwa kuna KU kwanza unit labda nyuma yake labda nimeambia kuna wagumu weusi asilia. Arusha tulikuwa tuna X Plastaz, tulikuwa tuna Chompong Clan, tulikuwa tuna High Voltage, tulikuwa tuna Hardcore Unit nikiwepo ndani, Spark Dog, JCB. Tulikuwepo tuna Underground Niggas, Stop a Rhyme wakiwepo ndani. Tulikuwepo kuna High Voltage, tulikuwepo tuna makundi mengi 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 ya muziki wa hip hop. Kwa hiyo ile culture na ile nimewambia, ile ilikuwa kila Jumapili ni siku, ni kilinge cha nguvu ambacho Tanzania nzima kulikuwa hilo jambo, hakuna sehemu kunatokea kinachotokea hapo. Kwa hiyo imejenga na imekuza na imewakilisha, na ukija kuchukulia nako tunako Soldiers. Mpaka leo umeona watu wanaoiulizia, mpaka leo umeona madude kama hayo mawatuwezi yananembea, ni kwa sababu yalijengwa na yalitengenezwa na watu wa hapa Arusha, na ndio waliotuinua sisi tukawa Tanzania, East Africa na kona nyingi, mpaka inakuja tunatengeneza weusi. Umeona weusi tumekuwa tukisimamia na kuongoza muziki wa hip hop mpaka leo, Viwango havishuki. Kwa hiyo hizo bars ambazo Arusha tulishaziweka, ambazo Arusha ilishawekwa, unaona kama X-Plastaz, Rafnelli, Zigila, Jason walienda kupiga madude Amsterdam na Jumanne miaka hiyo, hakuna wameenda kupiga tour Ulaya kuwakilisha hip hop ya Arusha miaka hiyo. Mpaka leo tunasikia nini dhambi kwa mwenye dhiki, kipi haram kipi halali.
Yeah.
Ni viwango vilipigwa miaka 30 karibia iliyopita. So Arusha it is what it is. Hiyo inaitwa kunya jamba risha tapika, jifukie. Arusha ni makao makuu ya hip hop East Africa na Africa kwa ujumla. Uff.